Mipango yetu. Kipindi cha kwanza tukufanikiwa kupata goli, lakini kipindi cha pili tukapambana na tukatumia makosa yao, kipa akafanya kosa na tukaitumia tukapata goli.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupambana na mabeki hawa ambao wamekuwa wapata nafasi mara kwa mara, na leo walikuwa wanataka kumuonyesha mwalimu kwamba nao wana kitu?
Mabeki ambao wamecheza leo sio wale walikuwa wanacheza. Kwenye football kama ulikaa muda mrefu haujacheza, ukipewa nafasi lazima uoneshe kiwango chako, na wao walikaa muda mrefu hawajacheza. Na mimi sio nini kitu ambacho nataka nisema ndio kujitetea. Mimi nimecheza timu ya taifa mechi Jumanne, nimesafiri siku tatu. Yaani nimefika hapa Lubumbashi Ijumaa usiku saa 5 usiku. Yaani nilikuwa nimechoka sana. Mechi nyumbani kwetu, familia, baba mama wapo, walikuwa uwanjani. Inatakiwa nicheze na niondoke na ushindi. Kwa hiyo nina furaha sana.
Unasikitika kwamba umecheza lakini hujafunga goli katika ardhi ya nyumbani?
Lazima, kwa sababu familia ilikuwa uwanjani na marafiki, watu wengi, na nimecheza sijafunga. Nadhani ndio football, tunaangalia mechi ambayo inakuja mbele yetu.
Hatua ya kwanza imemalizika, hatua ya makundi. Unaiona wapi Yanga zaidi kuelekea hatua ya robo fainali na hatua nyingine zinazofuata?
Unajua sisi malengo yetu ilikuwa kuingia kundi, lakini tumeingia tukaona uwezo wetu, quality ambayo ya wachezaji tunayo, yani tuna uwezo wa kwenda mbali sana kwenye michuano hii. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuishia hapa robo finali, yani tunaenda, hatuwezi kuishia hapa tu.
Hamwezi kuishia robo fainali na pengine hata fainali mnaweza mkaiona.
Inshallah.
Baada ya mechi mlienda kwa mashabiki na kushangilia nao kwa pamoja. Wapo ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Waambie chochote wakusikia.
Yani nawashukuru sana kwa sababu wameonyesha upendo wa timu yao, na kutoka Tanzania na basi siku mbili njiani kufika hapa sio kitu rahisi. Yani nawashukuru sana, nawapongeza tena, na tumefanikiwa kuwapa furaha kwa sababu mashabiki kitu ambayo wanaweza kuwapa wewe kama mchezaji ni furaha. Tumeshinda, tumeondoka na ushindi, na nadhani na wao watarudi na furaha kubwa mpaka Tanzania.
Zawadi alikapu umeiandaa bana?
Lazima
Iko wapi hatujaiona? Zawadi gani?
zawadi yake ya mkongo ipo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.